Pride.
Watoto 90 wa shule moja ya msingi nchini Afrika Kusini wamepelekwa hospitalini baada ya kula keki zinazodhaniwa kuwa zimechanganywa na bangi. Maafisa wamesema kwamba wanafunzi hao walinunua keki hizo kutoka kwa wachuuzi wa barabarani walipokuwa wakielekea shule ya msingi ya Pulamadibogo iliyopo kaskazini magharibi mwa Pretoria. Watoto hao walipata kichefuchefu, maumivu ya tumbo na kutapika, ambapo wasichana watatu bado wako hospitalini. Watu wawili wamekamatwa na wanakabiliwa na mashtaka ya kujaribu kuua. Washtakiwa hao wenye umri wa miaka 21 na 19 watafikishwa mahakamani, polisi wamethibitisha. Langu jina ni Sanifa Khalifa na hii ni Global TV. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook, utatupata kwa jina la Global TV na Twitter ni Global Habari.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pap, urahisi wa maisha.